حمد لك ربي كثيرا، حمد لك ربي كثيرا، حمد لك ربي كثيرا. أحمدك ربي حمد الشاكرين الأبرار الأخيار المتقين. أحمدك ربي حمد الشاكرين الأبرار الأخيار المتقين. الحمد لله واحد لا من قلة، وموجود لا من علة، أول بلا بداية وآخر بلا نهاية، هو عز كل ذليل. لك في هذه الدقيقات ngoja niwadokeze kidogo, mada itakuja. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kulluna na'rifu anna ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam كان يتألم بأمور الناس ويفرح مع فرحاتهم، وكان أمير الجيش، وكان داعيا إلى الله، كان داع في أوانه، في أوقاته، في زمانه، كان أبا وكان جد وكان الزوج، مع أن كل هذه يتشاغل بأمور حياته، ولكنه كان يتعبد الله حتى تورمت قدماه. ولما قالت عائشة لها: يا رسول الله، يا أبا عبد الله، يا أبا الفاطمة، يا رسول الله، ليش أنت يوميا تعبد الله حتى تنفخ قدميك وأنت قد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ فماذا كان الجواب؟ ماذا كان الجواب من صادق المصدوق سيد الرجال نبي العدنان؟ اسمعوا وعوا. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sote tunajua, wote tunajua kwamba alikuwa ni mtu kama sisi. Alikuwa anaguswa na mambo yanayowashughulisha watu. Mtu akimletea habari ya huzuni, Mtume anahuzunika. Akiletewa habari za musiba, anaguswa na musiba na anashiriki mambo ya kijamii. Anakwenda mpaka mavijijini kwenye misiba, kwenye mazishi, anakwenda kwenye furaha za watu, kwenye maharusi, kwenye maaqiqa wa ila maada dhalika addid ila akhir. Mtume alikuwa anashughulika na watu, alikuwa anaishi na watu katika maisha yao haya tunayoishi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuishi na watu hivyo, bado na yeye mwenyewe alikuwa na shughuli zake. Alikuwa ni baba na anatekeleza majukumu yake ya baba. Alikuwa ni babu na alikuwa anatekeleza majukumu ya babu kwa mjukuu. Alikuwa ni mume bora, hajapatikana mume bora kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mume bora sana, na akasema khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Khairukum khairukum li, mtu bora, mtu atajulikana uzuri wake na wema wake, na kila kitu chake kizuri kitajulikana kwa mkewe kwanza, kabla watu wa mitaani wajasema wewe ni mzuri, wewe ni mwema, unatoa sadaka, unajali, una hendo, una care, una man, you know. Kabla ya yote kwanza mkeo ayathibitishe hayo. Na Mtume anasema na mimi ni bora kwa mke wangu, ni mtu bora sana kwa mke wangu, ni mtu wa khazani, ni wanasema wenyewe mtu yule romantic kwa mke wangu. Sasa mtaiweka mwenyewe kwenye tafsiri mnazozijua nyie. Huyu alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anafanya shughuli zake za maisha, kutafuta riziki, kutafuta chochote. Yote ya maisha tunayofanya sisi alikuwa anafanya tena kwa ubora na kwa uadilifu mkubwa sana. Lakini pamoja na yote hayo, sasa tunaanza kutofautiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anafanya ibada za mchana na za usiku. Siku moja Bibi Aisha anamuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walbakhilu man la yusalla alayhi, sallu ala habibikum. Mtume anasimama saa 8, saa 9, anaacha usingizi, anamwacha mke wake mrembo, binti mrembo, binti mashallah, maugujiga mnaho logalikum kila huwe. Wanyamwezi wanasema habari ni nzito, binti Mahumara, yani Humaira mwenyewe akimuita keche upeda wakangu. Bi Aisha binti mdogo miaka 17, 18, anamwacha kitandani, anasimama, anakwenda kutawadha nje. Akitoka kule nje anakuja anaanza kuswali.
Anaswali siku ya pili, anaswali mpaka miguu inavimba, hata tanfakhu qadamaihi tatawarrama, miguu yake inavimba, inapata yani inaonesha damu zinavia, inaonesha huyu bwana ana jambo kubwa analofanya na shughuli nzito, au kabano pahala. Biasha anamwambia, lakini mtumi, wewe kwa nini kila siku mambo haya ya kuswali usiku mpaka unachoka, taabani, miguu imevimba na nini? Yote ya nini haya? Hali ya kuwa wewe huna dhambi. Wewe si hauna dhambi wewe. Tena imetangazwa ndani ya Qur'ani, sio sina dhambi nasema mimi. Bibi Aisha anamwambia imetangazwa ndani ya Kitabul Majid, reported from the whole Quran, kutoka kwenye Qur'ani tukufu kwamba Mungu kaisha kusamehe wewe. Yani al-ghufran hina qala Imamu as-Suyuti anna al-ghufrana huna al-ihata bainahu wa baina adh-dhunub. Yani mtume wewe na dhambi hamkaribiani, huna dhambi, sio za jana za leo, za kwa kawaida yako huna dhambi. Nini unaswali mpaka usiku mnene? Madha kana jawab min Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, nabiyul adnan sayyidur rijali nabiyul abqari. Mtume anajibuje? Mtume anasema, ya Aisha habibati hubaba, afala akun abdan shakura, kwa nini nisimshukuru Mwenyezi Mungu? Kwa nini nisimshukuru Mwenyezi Mungu? Sasa hapo sikiliza, kama sio kama umenielewa tangu mwanzo. Mtume majibu yake anasema, kwa nini nisimshukuru? Kwa nini nisiwe mja wa shukurani? Kwa nini nisiwe mtu wa shukurani? Kwa nini niwe mwizi wa fadhila? Kumbe shukurani ni ile mtume kuswali usiku, kuacha usingizi, kuacha mkewe mzuri, kutoka nje, maji ya baridi, giza nene, kutawadha, kurudi. Hiyo ndo nini ya hadha? Hadha huwa shukur. Shukur. Ashukuru ya hadha tabdau min babi hadha. Ndugu zangu, shukurani inaanzia mlango huo. Sio kusema alhamdulillah, la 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 wa alfu la. Yumkinuka an taqula الشكر باللسان وفي القلب وبالأعمال، ولكن نحن في هذه المنبرة نحن نتحدث عن الشكر الأعمال، شكر الفعل. اعملوا آل داود الشكر ولم يقل تبارك اسمه المجيد قولوا شكرا يا آل داود. لا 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 وألف لا، صح ولا لا؟ Mungu hajasema qulu shukra ya ali Daud, watu wa Daudi, wafuasi wa Daudi, familia ya Daudi, muwe mnasema basi hata shukurani. Alisema fanyeni kwa vitendo shukurani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa darsa jeupe kabisa, anaswali, hana dhambi, kamwacha mkewe mzuri, na maisha yake anayafanya yote ambayo sisi tunafanya, hakuna kisingizio manake. Halafu anasimama anafanya ibada. Ibada yake anasema ndiyo shukurani. Intabe, mmezundukana mabwana, mnanifahamu uzuri. Kwa hivyo watu wengi bado wanaweza kuwa bado wanazungukwa na kizungumkuti, alhamdulillah inakuwaje? Shekhe, hiyo ni darasa nyingine. Alhamdulillah tamla almizan, hiyo ni habari nyingine. Mimi naongelea shukr, ashukr. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal bakhilu man la yusalli alayhi, anasema afala akunu abadan shakura, afala akunu abadan shakura, hivi nisimshukuru Mungu kwa kunisamehe madhambi? Mimi sina, amenifanya kuwa mtumi, ameniandalia pepo, amenipa mke mzuri kama wewe, amenijalia naishi na watu vizuri. Kwa nini nisimshukuru Mungu? Na shukurani yake mtume ni kuswali swala za usiku mpaka miguu inavimba. Sasa angalia wewe, tangu umepewa hizo neema ulizonazo, ulishakuwa unajua kwamba ibada unayofanya ni sehemu ya shukurani, au ile kujua tu kwamba mimi nina neema nayo ni shukurani. Yaani kujua kwamba mimi nimeneemeshwa nayo ni shukurani. Ukhtim kulaimati raqiqatan raqraqan ruqaiqat. Namalizia maneno yangu mazuri yenye raha yenye ladha. Sikiliza. Fi Bani Israil hunaka kana salasatu nafar butulia. Wakati wa Bani Israili, sehemu ambayo tunachukua durus wa ibaru wa nuqutati wal wa'dh.
Bani Israili ni watu wapo mpaka leo, lakini wamekuwepo tangu na tangu kama sisi wengine wote tulivyokuwepo, ni binadamu. Kwanza kwa binadamu tumeanza pamoja, tunatofautiana hivi tunavyotofautiana kwa hekima ya Mwenyezi Mungu, waja'alnakum shu'uba wa qabaila litaarafu. Lakini tunachukua durus, masomo mengi na mazingatio na point na baadhi ya highlights tunazichukua kutoka katika Bani Israili. Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal hadithu fi sahihain. Habari hii naizungumza, kaichungulie kwenye sahihi mbili. Tena ni rawahu Bukhari, sio akhrajahu, ni rawahu. Kuna akhrajahu na kuna rawahu na kuna muttafaqu alayhi. Ni habari kila moja ina maana yake kwa nini inatumika. Rawahu al-Bukhari, akaisikiliza uzuri, akaipokea kama ilivyo. Kulikuwa na makundi au kulikuwa na watu watatu. Sikiliza tumalize hotuba yetu ya leo. Kulikuwa na watu watatu. Hawa watu watatu butulia ibtalu bilbasar wal aqra wal a'ma. Hawa watu watatu walipewa mitihani na Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhu al-Majid wa rabbul ardi was samaa. Mtihani wa kwanza alimpa mtu akawa ana mbaranga. Mbaranga ni lugha nafikiri inaweza kuwa inaeleweka, ni ile mtu kama mimi na rangi yangu nyeusi ama mtu mweupe, lakini akawa na vijidoadoa vinavyoondoa ladha ya asili ya rangi, vinaondoa uzuri wa rangi, zinamtiatia madoa vyeupe weupe weupe ambao kwa mweupe unaona kama hii imemharibia weupe wake, na kwa mweusi inaonyesha la, huyu bwana imemharibia rangi yake. Pamoja kwamba watu wengi wanataka weupe, lakini weupe ule ukija kwa mtu mweusi inakuwa ni kasoro, inakuwa ni ugonjwa, inakuwa yani inamnyima raha, na utokea watu wakamnyanyapaa, watu wakakutenga, watu wakawa hawakupendi, wakawa wanaona kama kero kukutazama, hata kukualika kwenye shughuli zao, hata kukushirikisha kwenye mambo yao, wakakudogesha dogesha. Labda huo umejaliwa kitu, lakini ukiwa hivyo akhalafu, wale watu pamoja na kupewa mitihani hiyo pia walikuwa na mtihani wa umaskini. Sasa ukichukulia mtu akiwa maskini akhalafu na huo mtihani akiwa nao, maana yake anakuwa ni mtu dhalili sana. Bani Israil kuna mtu alipewa mtihani na Mwenyezi Mungu, akhalafu mtu mwingine akapewa mtihani wa kunyonyoka nywele. Kunyonyoka nywele, unaweza kusema ni kipara, lakini kipara fulani ambacho hakifurahishi, hakivutii, cha hovyo, manywele yanang'oka ng'oka tu ovyo ovyo, yani ikawa inamtia watu sasa, toa bana huyu bana, huyu bana, hapana hapana. Watu wanamfukuza, wanamsukuma, wanamsogeza, ukawataki asogee kwenye hafla zao nzuri nzuri. Ikamnyima raha, ikamtia huzuni, ikamtia unyonge. Wallahi labana kitaba gudulia simtungi. Yani hana raha duniani, anatafutwa, akhera anaulizwa. Nyuma hapachezi, mbele hapatikisiki. Alimurad la ilaha ulai wala ilaha ulai. Maskini akhalafu na hali hiyo ya kunyonyoka manywele nini, vipara visiokuwa na unajua kipara mara nyingi watu wanakinasibisha na ilmu ama fadda ama busara ama hakma ila maada dhalik. Lakini yule bana kinaonekana kabisa hii ni tatizo, ni ugonjwa, watu hawamtaki. Lakini pia ni maskini, umaskini ndio umeharibu sasa. Maana kipara kingekuja na utajiri wangesema, wangempa uheshimiwa fulani. Na mtu wa tatu akapewa mtihani wa ukipofu, akawa kipofu na maskini. Watu wanamuona wanampita tu, hawajui, wanaona hana lolote, la yusminu wala yughni min jui, hana faida yoyote, maskini kipofu, hana lolote. Hawa watu walipewa mtihani. Sasa namalizia, bado tuko kwenye shukurani mabwana. Walipopewa mtihani, Mwenyezi Mungu fa anzala Allahu malaka min fawqi sab'i samawati ila haula'i thalatha wa qala liwahidin minhum madha turid, madha turid law arada Allahu an yan'ama alayka madha turid. Mungu akamshusha malaika kutoka mbinguni, mbingu ya saba huko kwenye malaika wa kumwaga. Malaika mmoja maalum akateuliwa, akaenda kwa mtu wa kwanza, akamkuta yule al-Abras, yule mtu ambaye al-Abras mwenye mbaranga, akamuuliza unataka nini? Kama Mungu akitaka kukufanyia jambo, nini unataka?
Sema Mungu akufanyie. Yule bwana akasema wala hata sipepesi. Mimi wallahi kama kweli Mungu anataka kunifanyia jambo, mimi nitafurahi, nitashukuru, nita. Mimi wallahi akiniondolea hii rangi, ena uridu husnul maljilda wa uridu husnul launul hasan. Mimi nataka ngozi nzuri, nataka ngozi nzuri, rangi yangu ile nirudi iwe nzuri. Ili jambo linanyima raha, sina amani, sina. Mimi nataka hilo jambo. Basi wallahi famasahahu. Yule bwana akamfuta zile sehemu, anamshika tu chap, anamshika hivi. Yule bwana akarudi kwenye hali yake ya ngozi nzuri. Kisha akasema Mwenyezi Mungu anakuneemesha, yani anakupa neema nyingine, chagua unachotaka katika mifugo. Yule bwana akasema al-ibla, nataka ngamia. Ngamia. Mungu fa'atahu Allahu al-ashura, Mungu akampa ngamia mwenye miezi sita. Ngamia mwenye miezi sita, unaojua kufuga ngamia ndio ngamia anayependwa na watu wote, kwamba anakwenda sasa kujiandaa kwenda kupata ujauzito na kuzaa huko mbele. Kwa hiyo anapata ngamia ambaye atakwenda kuwa mzazi katika mali zake. Akaenda kwa mtu mwenye matatizo ya nywele, akaomba na yeye arudishiwe nywele zake, na akaomba pia achague katika mifugo, akachagua ng'ombe. Akaenda kwa mtu wa tatu kipofu, akasema mimi kwa kweli tatizo langu nione tu basi, mambo mengine. Akaambiwa utaona, akafutwa, na akaambiwa achague, akachagua mbuzi. Fa'atahu fa'utiya bil anzil walida, akapewa mbuzi mwenye mtoto. Huyu akapewa ng'ombe mwenye mimba, yule akapewa ngamia mwenye kukaribia kupata mimba. Kila mtu amepewa kitu ambacho kitakuwa naendelea. Wallahi, baada sanawat, baada ya miaka michache, huyu mtu wa ngamia akawa na shamba la ngamia, bonde kubwa, mahekari ambayo anachungia ngamia wake, maulufu muallafa, ulufu muallafa, maalfu ya ngamia. Yule wa ng'ombe kadhalika, maalfu ya ng'ombe. Wa mbuzi ndio usiseme sasa, ikawa kama sisimizi ng'ombe. Baada ya miaka kadhaa, yule malaika alayhi salam akaja akiwa na mfano na sura kama ile aliyokuwa nayo yule mtu wa mbaranga. Yani akaja sasa, yule mtu ni safi rangi yake, ana mangamia ya kumwaga. Malaika akaja kwa sura ya vile alivyokuwa mwanzo, mwenye mbaranga, maskini kachoka. Akamfuata, ya Sayyid, bwana wangu naomba unisikilize bwana, mimi ni msafiri bwana, nimetoka huko nikotoka, nimefika hapa, nimeharibikiwa safari yangu, usafiri wangu, ngamia wangu amekufa, nilikuwa nakwenda bado safari yangu ni ndefu sana, na hali yangu kama unavyoniona bwana, mimi ninaomba unisaidie kutoka katika chochote ulichonacho katika ngamia wako, nipate ngamia niendelee safari yangu. Akamwambia, bwana, hawa ngamia Sheikh nimewapatia shida sana Sheikh, wallahi Sheikh, asema huququn kathir bana, hawa ngamia mimi nadaiwa humu, watoto bado wanataka ada, unajua mwisho huu mwezi kuna hii term ya mwisho nataka nilipia ada, sijui kuna nani wengine mmoja kuniwekeza, unaona wengi wengine sio wangu, nimewekezwa tu hapa mimi na nini bana. Kwa ujumla bana, mimi siwezi kukusaidia ngamia, kwa hali yangu kwa kweli sio nzuri, lakini mangamia maelfu yako mle ndani. Yule bwana akasema la, kumbe ndio hivyo eh. Akasema hivi, wewe hukumbuki kwamba ulikuwa na hali kama hii ya kwangu na ulikuwa maskini na akaja mtu akakufanyia mambo fulani ukafanikiwa. Sasa leo unasema kwamba una madeni, una mambo mengi, haki sijui nyingi, sijui una mipango yako na mambo na umewekezwa. Kweli wewe alaysa kadhib kadhab, wewe muongo utakuwa wewe. Akasema la, wewe ndio muongo, mimi sijawahi kuwa na hali hiyo shoga yangu. Shoga yangu sijawahi kuwa na hali, mimi ni hivi, mimi shekhe, asili yetu sisi tunarithi mali shekhe. Mimi mababa yangu alirithi kwa baba, kwa babu, na babu alirithi kule, na mimi hizi nimerithi kwa baba yangu. Achana na uongo wako bwana. Kweli eh. Yule bwana akamfuta yule bwana, akarudi kwenye hali yake ya zamani, na ile mifugo ikawa imepotea. Kisa hichi unaweza kuona kama ni hadithi njoo utamu njoo uongo kolea. Unaweza kaipeleka huko. Sasa shauri yako. Na wewe utakukuta. Almurad alikwenda kwa wapili, alikwenda kwa watatu. Yule wa pili akazua yale yale kwamba ana haki nyingi, ana mambo mengi, ana mipango mingi. Akaenda kwa watatu akasema, bana, mimi ma kuntu ghaniya min qabl, mimi sijawahi kuwa na chochote bwana.
Haya mambo unayoyaona shekhe, historia yangu mimi nilikuwa kadha, nilikuwa kadha, nilikuwa kadha. Mimi nakwambia, ingia humu kwenye hili shamba langu la mbuzi, chukua mbuzi unaowataka. Au tufanye hivi, chukua wote. Bwana akashangaa. Unasemaje? Akasema nasema hivi, ingia uchukue mbuzi unaotaka. Otherwise chukua wote, au chukua wale wazuri wote walionona, wenye mimba, wenye nini, mimi uniachata tulicho kona kona, mimi sina tatizo. Alimradi umesema kwamba wewe una tatizo na umesema msaada wako ni Mungu na mimi. Maana wale wote walikuwa wanawaambia msaada wangu uliobaki hapa ni Mungu na wewe. Minallah billahi wa bik, kwa Mungu na wewe. Wale wengine wanakataa, lakini umesema Mungu na mimi, mimi sina wasiwasi. Yule bwana akasema lakad najaita, lakad najauta, umefaulu, umefanikiwa, umepasi kwenye mtihani. Wa radiyallahu anka wa sakhata Allahu ala sahibaika khasra dunya wal ukhri wa dhalika huwa al-khusranu al-mubin. Mungu yuko radhi na wewe, ndugu zako wapo kwenye mtihani na Mungu amewachukia na wameshakosa dunia na akhera wameikosa. Mungu amekuwa radhi na wewe, mifugo yako bakia nayo, utapata dunia, utapata na akhera. Mmeelewa bwana? Katika wale wote kuna mtu aliyefanikiwa mle kwa kusema alhamdulillah. Wale wabishi wawili walipotea. Huyu hakusema tu, hakuishia kwenye alhamdulillah, bali ile neema aliyokuwa nayo alijua kwamba inatakiwa pia iwasaidie wengine. Haiwezekani mabwana, mtu wewe umeajiriwa. Kabla ya kuajiriwa ulikuwa mtu rahimu, mpole, unatembea na mabahasha na vyeti, unapiga simu kwa nani kwa nani, unatafuta connection man. You want, unatafuta connection. Akhalafu umeteuliwa, umekuwa mheshimiwa, umekuwa kwenye ofisi fulani, watu wanataka kazi, wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza kuwakwamisha watu. Watu wako hivi shekhe, maofisini. Yaani kuna mtu yeye kupata kazi, kazi yake kubwa ndani ya ofisi hiyo ni kuwakwamisha wengine, kuwafukuzisha kazi wengine, kuwasimamisha kazi wengine, kuwashusha daraja watu wengine, kuwasema ubaya watu wengine. Yaani wewe kazi hii ulivyoihangaikia, shukurani yake imekuwa ni kuwanyima wengine neema hiyo. Yaani neema ya kazi wewe mwenyewe unaona inavyokusaidia. Wewe kazi yako ni kuzuia neema hiyo isiende kwa mwingine. Kisa kwa sababu umepewa ofisi fulani, kwa sababu wewe ni fulani, umeaminiwa, umefikishwa hapo. Hakuna mtu aliyefika popote alipofika. Hata hapa mimi ninavyoona nimefika hapa. Mimi nimefikishwa hapa Sheikh. Hapa mimi sikuzuka tu kama nimejileta hapa. Kuna watu wangekataa mimi singekuwepo hapa. Na wewe hapo ulipo lazima kuna watu wamefanya kitu. Je, umeshakundua na umeshawahi kufanya shukurani kwa hiyo kazi ulionayo? Sio kufanya alhamdulillah. Hii si kila mtu anaweza. Mungu asingesema waqalilun min ibadi yashakur. Katika wenye kushukuru ni watu wachache sana. Jamani, humu watu wote hamna mtu alishawahi kusema alhamdulillah humu. Kwa hiyo Mungu ni Mungu anaposema kwamba wenye kushukuru ni wachache. Kwa sababu watu wote mtu anasema alhamdulillah. Kama alhamdulillah ndio kushukuru, kwa nini Mungu anasema wanaoshukuru ni wachache? Na kila mtu, hakuna mtu ambaye mpaka hata wasio kwa Waislamu wanasema alhamdulillah bwana, nikijaliwa nikipata alhamdulillah. Kama ingekuwa ndio hii, Mungu asingesema wa qalilu min ibadi yashakur. Kwa hiyo mabwana, baada al-istiraha, baada jilsat al-istiraha nukmilu al-khutba insha Allah. Id'u Allah wastaghfiru rabbakum wa tubu ilayhi wa'lamu anna at-taibu min dhanbi kaman la dhanba lahu. Tubu ila Allah. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunna wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalul minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina hubbahum ittiba'uhum lana junna wa min thumma amma ba'd. Ahbabi wa hubbaba, ndugu zangu wapenzi waumini wenzangu, hutuba yetu kama kuna mtu anaweza akawa anafuatilia basi aanze kuifuatilia. Namalizia. Yaqul shair: idha kunta dhu na'imin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-ni'ama wa hafizu 'alayha bi shukri lillahi fa innal ilahi sari'u niqami. Muda umekwisha, na kila siku nikifika maeneo haya muda unakwisha, sababu hapa kuna mambo ya kusema, kuna vitu vya kujifunza. Kila mtu angependa neema yake alionayo abakie nayo, na ikibaki aongezewe. Yaani kama una neema ya afya unapenda uendelee kuwa na afya. Neema ya afya unapenda kuendelea kuwa na neema ya afya. Neema ya cheo ulicho nacho unapenda uendelee nayo.
Na kuna wakati mpaka watu ukifikia muda wao kustaafu huwa wanafoji kama ni katiba zinabadilishwa, kwamba katiba hii sasa inaonekana kuna uwezekano wa kufanya mheshimiwa mpaka inabadilishwa. Ile neema ya cheo, neema ya afya, neema ya kazi, neema ya kuwa na mke mtiifu au mume mwenye kujali, mume mwenye kujua majukumu yake, watoto wanafaulu shuleni, neema ya watoto wako kuwa wanafaulu, hawavuti bangi. Watoto wenzio wako kule wanalawetiwa, wewe mtoto wako anapasua mavidatu. Hii neema yote hizi, neema zote hizi, kila mtu angependa aendelee nayo. Sasa unafanyaje? Na kwa nini watu wengi baadhi neema huwa zimeenda afu zinakatika, zinaondoka? Idha kunta dhu na'imin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'ama wa hafizu alayhi bishukuri ilahi fa innal ilahi sari'u niqami. Wiki ijayo tutaanzia hapa sasa kwenye kuilinda neema na kutafuta mazida, na hapo sasa hutuba tutakuwa tumeifungua mubasharatan. Usikum bisalati ala sahibi taj al-mi'raj. Inna Allah subhanahu wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli alayhi fil awwalin wa salli wa sallim alayhi fil akhirin wa salli wa sallim alayhi fi mala'il a'la ila yawmiddin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim warhamna wa anta arhamur rahimin. Rabbana asturna fawqa al-ardi wa tahta al-ardi wa yawma al-'ardi alayk. Allahumma rabbana ij'alna min ash-shakirin. Allahumma ij'alna min ash-shakirin. Allahumma ij'alna min ash-shakirin برحمتك وأنت أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.